Karibu tena mtazamaji, nizidi kukupasha mengi zaidi. Wazazi na wanafunzi waliomaliza gredi ya 9 mwaka huu wameomba Wizara ya Elimu isibague wanafunzi hasa kwenye mchakato wa kuwaweka katika shule za sekondari za ngazi ya juu. Kulingana na baadhi ya wazazi, wanafunzi wa shule ya kibinafsi huwa wanajizatiti na kupita mtihani, lakini baadaye hawapati shule nzuri. Hivyo basi wanaiomba serikali iangalie pia wanafunzi waliosomea shule za kibinafsi kwa kuwaweka katika shule bora za ngazi ya juu.
We have seen previously that the student who have been enrolled in private schools, despite performing very well, very well in the primary school or now the junior school, because we are talking of now the junior school, when it comes to the placement to the senior school now, formerly now the high school, you find a student has, or rather the pupil has performed very well, but simply because he come from a private school, placed in a not quite competitive school compared to the performance. So my clarion call would be to the government at least to consider the private school, and if the student or the pupil has performed well, to be commensurate with the performance in terms of placement in high school. That one I would really hope it will happen.